Ni Bongo Essence, ni mimi mtangazaji wako Joyce Mairi. Leo tupo sehemu yenye upepo mwingi kama mnavyopaona ni Tegeta Mbuyuni. Kama mnavyojua serikali yetu inapinga sana vijana ambao ni nguvu kazi kutumia naniliu madawa ya kulevya. Mimi nilikuwa nataka nijue leo wakazi wa Tegeta wao wanalifikiria vipi, wanalionaje swala hili ambalo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanalikataza. Twende tukaone wao watatoa maoni yao vipi, watashauri nini na mengine mengi. Usitoke, baki na mimi hapo hapo. Shikamoo.
Marahaba,
Kwanza unaendeleaje mamangu?
niko vizuri.
Mama, sisi kipindi chetu kinaitwa Bongo Essence. Nilikuwa naomba nikuulize kwa sababu unajua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakataza sana vijana jinaniliu kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. Tunajua wewe unaweza ukawa na watoto kama sisi, hata ndugu zako, majirani zako. Wewe mama, kama wewe unalichukuliaje?
Mi nalichukulia ni kwanza sio zuri na linani, yani ni gumu kiwastani, ila ni kwamba je, tufanyeje ili vijana waepuke kwenye janga hilo?
Na unadhani ni kwa nini vijana wanajihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya?
Cha kwanza makundi ndo kikubwa zaidi, na pili haya madawa wanao, yani uzalishaji China ndo shida.
Sawa, kama ulivyosema mama, umejieleza, ni pointi nzuri sana, lakini tukiangalia katika serikali yetu, ulikuwa unaishauri nini serikali yetu ili izidi kubana sana vijana na wachukuliwe hatua gani?
Cha kwanza serikali kama serikali tunaiomba zoezi waliokuwa wameanza nalo la kudhibiti madawa ya kulevya, walianza vizuri na wimbi kubwa 100% walijitahidi, wameweza, ila bado wanachotakiwa serikali kama serikali, wale wakubwa ambao wanahusika na lile zoezi, maana hakuna anayeweza mtu wa hali ya chini akaweza kuuza madawa ya kulevya akapitisha kwenye mipaka mpaka inafika huku na inaasilisha nguvu kazi vijana wa kesho na kesho kutwa ambao tutawategemea. Ni kwamba anayehusika na hilo zoezi ni mtu ambaye anaweza akapitisha mzigo kama ule ukaingia Tanzania ukafanya uharibifu kama huu. Sasa cha kwanza wadhibiti wale wanaohusika na yale wanaohusika na kupitisha yale madawa kuingiza kwenye nchi yetu. Pili, vijana kama vijana hawa ambao wameshajiingiza kwenye madawa ya kulevya, basi kungekuwa kuna uwezekano watafutwe kila sehemu ambayo kijiweni yupo mwasilika wa madawa ya kulevya, bangi, ugoro, hivyo wanachukuliwa, wanafungiwa sehemu na wanapewa zoezi ambalo ni la kuwadhibiti watoke kwenye lile janga ambalo wamejiingiza. Maana mtu anavyoingia kwenye madawa ya kulevya kutoka ni ngumu, lakini inawezekana endapo anawekwa sehemu ambayo hawezi kutoka. Nadhani ugumu wa mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, ugumu wa kuacha ni siku 3 au 4. Sasa endapo kama kuna sehemu ambayo anadhibitiwa siku 4 hatoki, na wanakuwa karibu naye, wanampa nani mwelekeo, bwana wewe ni kijana unatakiwa kesho na kesho kutwa ujenge familia yako, ujijenge wewe mwenyewe, angalia unavyoharibika. Kwa hiyo anapata ule ukaribu wa maneno mazuri na kile anachokitaka, nadhani wangeweza. Lakini sasa unakuta wameanzisha zoezi Mwananyamala, vijana walioathirika waende wakatumie dawa. Mtu anapewa kidonge, akimaliza hapo anapewa na hela kidogo, akitoka akifika kule ile hela ndo ananunua tena, anavuta akijua kwamba kesho si nitaenda kumeza kidonge. Sasa itafutwe kambi ambayo ni wanafungiwa hawatoki, alafu na juu ikidhibitiwa kwamba hamna yule anayehusika na lile zoezi, wadhibitiwe kisawasawa. Nadhani tutaiokoa Tanzania. Lakini bila ya hivyo Tanzania kesho na kesho kutwa itakuwa haina nguvu kazi.
Asante sana mama.
Kwanza kabisa mimi nazama moja kwa moja kwenye maadili. Haya matatizo yote vijana wetu ambao wanakuwa wamezama kwenye madawa kulevya yanatokana na maadili. Nasema maadili kwa sababu gani?
Unamkuta mzazi, mtoto anatoka, anakwenda kutembea, anarudi, mzazi haulizi mtoto amekwenda wapi, hajui anafanya nini, anakwenda shuleni, hajui anaenda shuleni au haendi shuleni, alafu yeye mzazi anakuja anaridhika tu kama mtoto wake tayari ameshatoka shuleni. Sasa hili jambo ni kwamba familia nyingi mpaka sasa hivi ni kwamba zimeharibika kutokana na maadili ambao wazazi hatufuatilii watoto wetu. Pili, nataka niwahakikishieni kitu kimoja. Kama kweli tunaweza tukazingatia maadili, nahakikisha kwamba tuna uwezo wa kudhibiti matatizo mengi ya vijana ambao wanakabiliana na vijana, hususan haya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya si mazuri. Madawa ya kulevya yanaathiri. Tayari mtu akishakuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya, na maana kwamba ni mtu ambaye hategemewi kwa namna aina yote ile. Ni mtu ambaye yani wa kutegemewa, sio mtu wa kutegemea tena, wa kutegemewa yeye kama yeye. Sasa basi, kitu ambacho kinakuja kutokea hapo ni kwamba ni familia inaanza kuyumba, kilichokuwa ndani kinauzwa kwa ajili yake yeye ili aweze kutibika. Sasa familia kwa ujumla tu ni kwamba familia inakuwa imedhoofika kwa kila hali.
Kwa hiyo kumbe tunaona vijana endapo watatumia madawa ya kulevya, kumbe hata familia zetu zinaweza kuathirika kwa kiwango kikubwa sana, kwa kusababisha hata kuleta upungufu wa mali, kwa sababu mtu kama hivi sisi hizi familia zetu za chini, unakuta mzazi hana kitu, atashindwa hata kumhudumia mtoto wake. Kwa hiyo wewe kama wewe ulikuwa unasisitizia nini wazazi wafanye, yani sijui nielezeje, ili wawananili watoto wao?
Msisitizo wangu mimi kwamba tuwe karibu na watoto, tuwe karibu na vijana wetu, ili tuweze wakati wanapoanza kuwa kwenye matatizo, wanapoanza maisha, ndio wakati haswa ambao ni mzuri wa kuwa na watoto karibu, ili kwa sababu ndio kama ni tabia inaanza kujitokeza kwenye ya mtoto inaanza kujitokeza kuanzia umri wa miaka 6, 7 na kuendelea. Ndo tabia inaanza kujitokeza. Kama ni nzuri itaonekana nzuri, kama ni mbaya inaonekanika mbaya. Sasa kwa wakati huo haswa haswa ndo tunatakiwa tuwe na watoto karibu, tuwe nao karibu sana. Ndo muda wa kuwa na wale watoto karibu sana. Na kwa kufanya hivyo ninaamini kwamba tutapata vijana wetu wazuri, watakuwa vijana wazuri na watakuwa ni vijana nguvu kazi ambayo nchi haitayumba, itakuwa na nguvu kazi ya kutosha.
Asante sana babu.
Swala la madawa ya kulevya kwa kweli sasa hivi limekuwa ni swala sugu, naweza nikasema toka zamani, kwa sababu halijaanza leo, halijaanza jana, halijaanza juzi, ni swala sugu sana. Mimi nipende tu kuipongeza serikali kwa juhudi ambazo zinachukua juu ya vijana, kuhamasisha, kutoa elimu juu ya swala la madawa ya kulevya. Niwapongeze sana kwa sababu mpaka sasa hivi inafikia hatua ya kuchukua vijana ambao wameathirika na madawa ya kulevya kuwapeleka sehemu maalumu ambayo inaitwa soba kwa ajili ya kwenda kupata matibabu wale vijana. Kama mzazi niweze kusema tu vijana siku hizi tuendelee kuwapigania kimaadili, tuendelee kuwaelimisha elimu ya madawa kulevya, kwamba atakapotumia madawa kulevya matatizo yake, madhara yake ni nini. Hivyo basi sina mengi ya kuongea, nipende tu kushukuru kwa wale wote, mimi mwenyewe asante serikali yangu kwa ujumla kwa juhudi ambazo zinaonyesha kwa kupambana na madawa kulevya. Sina mengi ya kuongea, asante.
Ulikuwa na mimi Joyce Mali tangu mwanzo mpaka mwisho katika kipindi chetu pendwa cha Bongo Essence. Usisahau kusubscribe. Pia kuna kijana machachari sana nyuma ya kamera yangu anaitwa J Metro Karipuka. Ni mimi mtangazaji wako kama unavyonijua ni yule yule Joyce Mali pamoja na tabasamu langu pendwa kabisa. Bye.